Hasira nyingine. Yaani unakuta umetupa sabuni imeliwa na mbuzi, alafu unasema ikiwa nimekosea. Chumvi iko pale, alafu unasema ikiwa nimekosea. Hujafua nguo ikiwa nimekosea. Utakuwa ni mjinga fulani. Tumefika pale. Nataka tuangalie mambo machache hapa katika Zaburi ya 20. Kuna kitu hapa kidogo tunaanzia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza mstari wa kwanza, unasema Bwana akujibu siku ya nini? Ya dhiki. Sasa siku ya dhiki ni siku ya makosa. Unajua ukikosea pale panatingishika hiyo siku. Hiyo siku mnakaa mmenuna, yani mmenuna kimtindo pale home. Siku ya dhiki hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa siku ya nini? Ya dhiki. Yaani pale nyumbani panakuwa hapafai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo siku ya dhiki hiyo ndio nataka tuangalie hiyo siku ya dhiki hiyo. Shida, siku umekosea, siku umefanya ovyo, siku umekasirisha mtu, huwa sio siku nzuri, huwa ni siku ya dhiki. Utaoga matusi ya kila namna na makofi hata mpaka ya mlangoni kwenye ukuta unapigishwa pale. Ni siku ya dhiki hiyo. Hiyo siku sio ya mapambio, hiyo ni lushiku lwa kufungija. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wanaona wako pale. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wako hapo ambao na wewe unawadundaka sasa, na wao wanashangilia kimoyomoyo. Hiyo siku ya dhiki. Pengine na wageni wako au na mama yako mzazi yupo, kwa sababu siku ya dhiki huwa ni ya dhiki tu, kwa sababu Bwana anaweza akaamua tu akudhalilishe kabisa, pengine utabadilika. Hiyo inaitwa siku ya nini? Siku ya dhiki. Ni siku mbaya sana. Sasa utafanyaje hiyo siku ya dhiki? Kwa hiyo leo naona leo ni siku ya dhiki leo. Leo ni siku ya dhiki leo. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa siku ya nini? Ya dhiki. Yaani hapo sasa lolote linaweza likatokea. Hapo ndipo tunakuja sura ya 51. Tumeanza huko kwanza, inaitwa siku ya dhiki. Bwana akujibu siku ya dhiki. Sasa unafanyaje ili uone msamaha? Kwa sababu kujibiwa inaanzia kwanza kusamehewa, kusamehe maovu yako na kukuponya nini? Magonjwa yako yote. Kwa sababu ukisamehewa imeisha. Sasa ufanyeje ili uweze kusamehewa? Kwa sababu watu wengi hawajui kuomba msamaha kwa bwana zao, na wewe ukiwemo, hata kama una mtu. Neno kama sio neno linalotakiwa kutumika katika kuomba kusamehewa. Kama nimekosea, kama if I have made a mistake, if, yani na maana hujui. Sasa sura ya 51 inasemaje? Sawa sawa na nini? Ehe. Ehe. Hapo kwanza. Hiyo ni siku ya nini sasa? Ya dhiki. Unawezaga kuongea hayo wewe mama Nafu? Tuwe tunaulizana hapa tunamaliza kabisa. Au mbaya mbaya Mtu arudi nyumbani kwake kwanza kidogo kiroho. Nianze na mke wa Bwana. Namna gani? Unakuta mjita amenuna, anaongea kilugha sasa muda huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mtu akikasirika aongea Kiswahili, anaanza kuongea kilugha sasa, anaongea kilugha hapa. Unakuta Muha anakuambia jewe. Huyu naye ni kabila nyingine, anauliza tumesemaje? Mbata unanitukana. Soma tena hapo. Huku kwanza unaona siku ya nini? Bwana kujibu siku ya dhiki. Huwa ziko siku za majanga, ziko siku za majambo. Unakuta wachawi wameloga hiyo siku upigwe ngumi ya pua. Kwa sababu vita ni vya aina nyingi, unaweza ukawashinda kwenye maombi wakakuandalia nyumbani, kwamba huku umetushinda, sasa tunakuandalia kesi nyingine kule. Inasema Biblia wakatafuta sababu ya kumshtaki nani? Danieli. Huku wameshindwa, wanaona mtu anafanikiwa tu, anainuliwa tu, akasema sasa hapa tumtafute huyu ili tumalize. Huko hapa ibadani, lakini wanashangaa adui anakuandalia bomu kule nyumbani. Pengine umetoka bila kupika, hiyo inakuwa ni sababu. Wakatafuta sababu. Unaposikia sababu, sema sababu ya kumshtaki, yani sababu ya kushtakiwa. Hiyo inaitwa siku ya nini? Ya dhiki. Hapo sasa unahitaji majibu ya Bwana. Hatusoma 51:1. Umewahi kusema hivyo? Jemba yuko hapa anaitwa Samuka. Umewahi kusema hivyo? Maana wewe una asili ya ukorofi wa zamani, sijui kama unarudi kirudi hapo mara moja moja. Kwa sababu kuna watu wa asili yao huwa inaenda ikifika tukasamo inaahirisha inarudi. Natoka kweli. Yashoka hakili uperani. Ikitaka kufika hata Sengerema inasema hapana, turudiko tena kwa mtu wetu. Na tunashangaa siku hiyo wingu limeshuka. Umenuna, yani umevimba, yani umevimba. Hebu soma tena hapo. Yuko hapa anaitwa Rehema. Rehema hata alikuwa anasema anaweza kukaa tu wiki amenuna. Wewe umeshabadilika au bado? Yaani wewe hiyo pepo tutaitoa kwa viboko. Umeshabadilika badilika au bado?